Pride.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillius Wambura amepokea tuzo kutoka chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania TAS ambayo ilitolewa katika maadhimisho ya 18 ya kimataifa katika siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi duniani yaliyofanyika Juni 13 mwaka huu kitaifa Songea mkoa wa Ruvuma. IGP Wambura amepokea tuzo hiyo kutoka kwa mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Dr. Lazaro Mambosasa, ambapo tuzo hiyo ilipokelewa na mkuu wa kituo cha utafiti cha jeshi la polisi kilichopo chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam Juni 13 mwaka huu katika siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi. IGP Wambura ameongeza kuwa tuzo hiyo imetolewa kutokana na mchango mkubwa wa jeshi la polisi katika kuwalinda na kudhibiti vitendo vya ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Nimefika kwa ajili ya kupokea tuzo iliyotolewa kwa jeshi la polisi na ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023 Songea kule mkoani Ruvuma. Na tuzo hii imetolewa kwa ajili ya mchango ambao jeshi la polisi limekuwa likitoa katika kuwalinda ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Na baada ya kuridhishwa na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi, walitoa tuzo hii ambayo ilipokelewa na ACP Rafu Mera, mkuu wa kituo chetu cha utafiti hapa chuoni.
Kwa upande wake, Profesa Samboja Haji ambaye ni mshauri wa jeshi la polisi na kituo cha utafiti cha jeshi hilo amesema jeshi hilo lina kila sababu kwa sasa kujikita katika tafiti ambazo zitaleta matokeo chanya katika utendaji kazi za jeshi la polisi, huku akiwaomba wakufunzi wa chuo hicho wajikite katika tafiti ili kuendeleza taaluma ya polisi yenye maboresho katika kutoa huduma bora kwa wananchi pamoja na mawazo chanya katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu hapa nchini.
Walimu wakufunzi wa hapa na wenyewe watahusika na masuala ya utafiti kama sehemu ya kazi zao. Kwa hiyo tumekuja tu kuhakikisha kwamba tutaelewana kwamba taaluma ya polisi ni muhimu kuendelea tu iwapo tutaweza kuendeleza utafiti.
Naye mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Dr. Lazaro Mambosasa amesema chuo hicho kimejipanga na kitaendelea kushirikiana na taasisi za elimu ili kubadilishana uzoefu katika masuala ya tafiti mbalimbali.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maono ya Jeshi la Polisi Tanzania ya kuhakikisha kwamba utafiti unafanyika ili kuona mapungufu ambayo yamekuwepo katika utendaji, kuibua mapungufu yale na changamoto zile, alafu baadaye kupitia ubunifu wa matokeo yatakayokuwa yametokea kwa tafiti zitakazokuwa zimefanyika, basi tumejipanga vizuri sisi kwanza kama walimu instructors wa chuo hiki ambao tunaendelea kupokea wenzetu kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili wanapomaliza mafunzo yao ya uafisa na ukaguzi wa wasaidizi basi waweze kwenda kwenye working stations zao, vituo vyao vya kazi, ili wakayatende hayo kwa ufanisi.
Sambamba na hilo, mkuu wa kituo cha utafiti cha jeshi la polisi kilichopo chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA Kamishna msaidizi wa polisi ACP Ralph Miller amebainisha kuwa kituo hicho kitakuwa na jukumu la kufanya tathmini ya matukio ya kihalifu, ambapo amesema kituo hicho kitasaidia jeshi la polisi pamoja na wananchi kwa jumla katika kukabiliana na uhalifu hapa nchini.
Hiki kitakuwa na majukumu ya kuhakikisha kabisa kwamba tathmini inafanyika kuona ni wapi tulipo, wapi tulipotoka na ni wapi tunapoelekea. Kwa hiyo kituo hiki tunategemea kwa siku zijazo kiwe na mafanikio ya kuweza kulisaidia jeshi. Na kama ulivyoona kwamba kituo hiki kimewekwa katika chuo hiki ambacho ndio tunatarajia kwamba wasomi wengi wapo, Walimu wanaofundisha watu wa ngazi mbalimbali katika jeshi hili wapo, lakini pia chuo hiki ndio chuo kilichoko juu ya vyuo vingine vyote vya kipolisi ambavyo viko hapa nchini.
Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.